Of course tupo na mashabiki kindakindaki, mashabiki lialia wa klabu ya Yanga. Tutapiga nao story mbili tatu hasa kuhusiana na mchezo leo mara baada ya kuichakaza Ruvu Shooting mabao 3-1. Hebu tupe tathmini kidogo, umeonaje mchezo leo?
Mchezo ulikuwa mzuri sana mchezo. Unajua Ruvu ni bonge moja la timu. Kwenye ligi nikiangalia Ruvu ni timu hatari kuliko timu zozote zile. Si unanielewa? Sijasema hatari kwamba labda anatufikia kiwango chetu. Kwa hizi timu zingine za chini hizi ambazo ziko chini yetu, Ruvu ni hatari. Imejitahidi sana. Ingekuwa timu nyingine, yani ingekuwa labda timu ya Makolo hapa ingeshapigwa goli hata 5, 6 kwa ule mpira wale uliopigwa. Lakini mimi nasema Ruvu wanajitahidi. Wanapambana sana, au vipi?
Mimi nasema tu Ruvu ndo Barcelona, ndo wapinzani wetu sasa hivi kwa sababu wameweza kupata hata goli moja kwa tabu. Tunaweza tukasema tuwapongeze Ruvu kwa hicho mlichokipata leo.
Nyinyi ni wakubwa.
Alafu leo ndo mmeshinda point 3 tumewapa nyinyi kwa sababu hatuja kufungwa
Alafu kuna watu wanasemaje ile sio penati. Basi tunaifuta. Sisi kama Yanga lazima tulitoe lile goli.
na kadi nyekundu.
Akadi nyekundu halali ile, wewe unataka mvunje tena Mayele.
Unaona ile kichwa nini? Unaona ile kichwa nini? Unajua kama beki zao zile unajua wametumwa.
Atakuwa ameagizwa nini?
Nikwambie kitu kimoja, umesikia? Hii ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi kama kuna timu ambayo yoyote ambayo haina uwezo wa kusafiri kwenda hata mkoani kucheza mechi, wajitoe, kwa sababu Yanga Afrika itawashona, kwa sababu watatuhamisha wanapotaka wao.
Au wapeleke. Mimi napendekeza kwamba kama kuna timu inachezea hapa, sisi Yanga tukiwa nyumbani tutatoa ruksa ya wewe uchague. Sisi tuko nyumbani, lakini wewe uchague uwanja. Umelizika kucheza kwa Mkapa?
Alafu umeona Profesa Nabi sasa hivi kazi yake kumuuliza meneja, leo tunavaa jezi aina gani?
Kama ndio tubwage. Basi
Tunavaa ugenini, nyumbani, njano, kijani.
kijani zinatupwa jezi mawaidha.
Anatupa pale kidogo kina Faisal wanagombana kina Faisal. Kwa hiyo ukimwona Aucho hayupo, utamwona amekosa jozi, Mukoko kaiwai.
Amekosa jezi.
Sasa wewe sasa hivi kama labda niwaombe kitu kimoja, yani katika ligi ambayo wachezaji ambao wanaibaka ligi ya Tanzania kina Aucho, kina Bangala.
Na ndio maana tunaombi hii kwamba hivi ligi ya Zanzibar kule wote wanafuatilia.
Hey.
Wamefikia wapi?
Sasa JKU sasa hivi anaongoza sasa hivi na mafunzo, anaongoza ligi.
Walipofikia. Ehe. Kwa hiyo tunaomba hivi, sisi tucheze ligi zote. Tupige ligi ya Zanzibar, tupige na hapa.
Waturuhusu.
Kwa sababu sisi tunatamani timu yetu icheze kila siku.
Tunasema bado wasaa mbichi sana kuanza kujitapa sana kujitabilia.
Biashara asubuhi, mahesabu jioni.
Sasa
Jioni ndo tutahesabu tumepata nini.
hizi sio mbio zile za kukimbia kwamba oh, ukikabia mita ngapi ndio uongeze nguvu. Sawa? Hizi sio wanasema nini? Olympic.
Nini sijui marathon sijui.
Soma marathon hii ndugu yangu. Unapoanza ndio hapa hii mita 100. Unapoanza ndio hapa hapo, yani mita 100 hii mzee. Speed unaanza nayo ndio unamaliza nayo. Kwa hiyo kama mtu anasubiri tusubiri ibakie saa 12 ndio aje. Hiyo ligi ya kina nani? Watu wa maduka. Banga utamlipa yeye, utamuonga Bangala.
Mtani hali yake vipi? Kwa sababu unaona nyie mmekuwa mkisonga na ule ni mtani wenu, mnaweza mkazungumza kidogo kwa sababu
Mtaje kabisa, sina watani wengi, mtaje.
Mtani gani?
Sina kwambiaje? Hawa kiwango chao wale jamaa. Tunasema wakae kule kule. Mimi najiuliza hivi Simba amepata wapi kile kiwango chetu cha msimu uliopita? Maana ile timu ya kwetu ya msimu uliopita wameiga jezi mpaka kiwango cha msimu uliopita.
Ambayo
Yani ilikuwa inapigwa ndefu bu. Lamine Moro akilibutua anakimbiza kisinda sasa ule mpira ukiwa juu. Akiukuta naye anabutua anajifunga wapinzani. Ndio magoli yetu.
sasa hivi
Sasa hivi ndo mpira wao. Sasa hivi inapigwa pasi, inahesabiwa pasi 50, 70, ya 80 goli.
umeona Azam juzi ndugu yangu ameteseka, wamepigwa mpira mwingi sana. Yaani pasi ya 18 wanafungwa goli pasi 20. Kwa hiyo niseme tu sasa hivi hii Yanga kama walikuwa wanasema wachezaji wanane wa kimataifa ndio wacheze ligi kuu, bado sisi hawajatukomoa. Naomba wapunguze wabaki watatu. Ndio kidogo angalau kidogo wanaweza kusema sasa hivi Zakaria ametukomesha, lakini wachezaji wanane, yani wawili tu awe jukwani, yani awe Saido na yote au na nani na yote. Kwa sababu tunamcheza kila mmoja anayeanza mchezaji yote anaweza kucheza ligi kuu na kombe la dunia, mchezaji yote yule.
Na nakwambiaje tena wachezaji wetu, ukiona labda Makambo kaka nje, sio kama kiwango amechaguliwa na mwalimu kaa nje, jezi. Yaani unakosa jezi.
Amekosa.
Sio kama eti anachagua sijui Aucho kaa juu, amekosa jezi. Jezi imemwagwa pale, atakayewahi anacheza.
tutarajie nini mchezo ujao mnakwenda kule Lindi?
Tatu.
Tunapiga tatu. Maana sisi utaratibu wetu uko hivi. Tulianza 1-1. Timu mbili tulizifunga goli 1-1 za kwanza. Zilizofuata mbili zikala ngapi? Kama una kumbukumbu 2-2. Hii imeanza ya tano imepigwa ngapi? Kuna mwenzie hapa tatu zinamuhusu.
Labda nakutana naye. Na niwaombe tu wajiandae kwa tatu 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 mpaka ubingwa. Labda na kama unaona kama ni rahisi na timu yao imeonewa, Ruvu imeonewa, Masau kaonewa, Masau Bwire mzee wa kontena ameonewa, bado kuna taa.
Kimechi cha kirafiki.
Ndio mechi ya sisi pale kwetu Kigamboni pale, wachezaji ambao wanakaa kwa kujinafasi, wana uwanja, wana eneo kubwa, yani wanaishi, chakula kinakuja pale pale uwanjani, wanakula, wanashiba. Yani kama inawezekana waite timu yetu, tuseme ya kirafiki, waite timu zao.
Yaani kuhusu muda haina shida. Kuhusu muda haina shida kwa sababu sisi nyewe mnaandika barua. Tukicheza kama leo hivi, sisi tumecheza hapa na Ruvu.
Ndio.
Baada ya ule game kuisha ndio tunaingia na wewe sasa. Tunaingiza timu kwa Yanga hii hapa.
Mwisho, neno kwa mashabiki wa Yanga kwa ujumla, mmefurahia na mnaendelea kupata burudani. Kuna wakati pressure inaweza kuwa kubwa, mnawasili nini wachezaji mashabiki wenzenu wa Yanga?
Mashabiki sisi tuna cha kuwasihi ni kwamba tusipanic kama wenzetu Malalamiko FC. Sisi msimu huu kwanza, kama mlimsikia Haji Manara alisema hakuna shabiki kulalamika. Timu ikifungwa, hata ikifungwa. Najua alikuwa anajua timu haifungwi, lakini aliongea hata ikitokea imefungwa, tusije tukaanza kulalamika, wala tusiwalaumu TFF. Tafuta klipu zote au mitandaoni, hauwezi kukuta shabiki wa Yanga analaumu sijui nini, mchezaji analaumu. Tulishatoka huko, tushatoka muda mrefu sana. Tushatoka muda. Yaani sisi hatuwezi kulaumu chochote. Tukifungwa tumefungwa, tunaondoka kama tulivyofungwa Nigeria, tukafungwa hapa, tulisema nini? Kwa tukifungwa ndo kama hivyo fresh.
Labda ni washauri kitu kingine, waelekeze kitu kingine ndugu zangu mashabiki wa Yanga Afrika. Hii Yanga ni timu, kama itatokewa hatuwezi kushinda mechi zote mfululizo. Kama itatokea tumefungwa, tuwe na umoja huu, tuwe na imani hii, tutakuja kufungwa, lakini sisemi tukufungwa tukapoteza ubingwa. Ubingwa tutaupata, lakini tutakuja kufungwa, tutakuja kudraw. Kwa hiyo kitachotokea chote tusikate tamaa. Pia niwaambie mashabiki ambao walikuwa mwanzo wanasema kwamba oh, labda mwenyekiti wetu ana usimba. Umeona? Baada ya kuwa tunapoteza mechi, tunafungwa, tuna draw, sasa hivi tunashinda. Sijasikia hizo klipu za mashabiki au wapenzi wakisema ah, baba Msola ana tatizo. Tutapokuwa nafungwa au tumedraw wataanza kusema. Kwa hiyo niwaombe, huu utulivu tulionao sasa hivi, huu mshikamano tulionao sasa hivi, huu umoja tulionao sasa hivi, kwamba tukisimama, Msola anasemaje? Msola mwenyekiti wa timu, mwenyekiti anasemaje? Mwakalebela mwenyekiti msaidizi wa timu, nani mnasemaje? GSM ni nani nani? Huu mmoja ndio tunao sasa hivi, mshikamano mpaka kwenda kuna kilele cha ubingwa, na ina imani msimu huu unapoenda kukatika wa ligi kuu, sisi tutakuwa tumekota vikombe vyote, vikombe tele tele.
Tunachukua mpaka nani si kombe la nini hilo la kwao lile wanashaga Simba nini ile.
Mkituweka tu kuna kikombe, mkituweka tu kuna kikombe lenu lile tunabeba, tunakusanya.
Tunachukua hapo.
Asante sana.